Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda amesema kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kuheshimu imani za Watanzania ili kuendelea kuwa na mshikamano katika nyanja mbalimbali nchini unaoletwa na jumuiya zitokanazo na imani zao. Mheshimiwa Pinda ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam leo wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya picha yaliyoandaliwa na jumuiya ya Shia Imami Ismailia Muslims yenye lengo la kuonyesha picha mbalimbali za kiongozi wao Aga Khan katika kuhudumia jumuiya mbalimbali za watu duniani.
Maonyesho kama haya ambayo yamekuwa yakifanyika sehemu mbalimbali duniani, viongozi wa nchi hizo, viongozi wa serikali hizo wanaona wanao wajibu vile vile wa kuja kushiriki kama sehemu ya kuonyesha wananchi wanaowaongoza kwamba kiongozi huyu anahudumia Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hili nadhani ndilo jambo kubwa ambalo limenivuta na nikaona ni vizuri nije nishiriki katika jambo hili. Na mtaona kama maonyesho haya yanaendelea, yameanza leo lakini yataendelea. Na mtaona kwenye ratiba zitakazofuata, mtamuona viongozi wengine wa kitaifa watakuja vile vile, kwa sababu yako mambo mazuri ambayo tunayaona kutokana na maisha yake ya kila siku ambayo yameonyeshwa katika mfumo wa picha.
Tuendelee na Kurasa. Wachapishaji wa magazeti ya The Guardian na Nipashe kupitia magazeti hayo wamewaahidi wateja na wasomaji wake kuwa tayari kwa mambo mazuri kwa mwaka 2014, ikiwa ni pamoja na maboresho makubwa ya kuwa na kurasa za rangi kwenye kurasa zote katika magazeti hayo. Ahadi hiyo imetolewa na idara ya masoko ya The Guardian Limited wakati wa tafrija ya mlo wa usiku ulioandaliwa kwa wateja wanaotangaza na magazeti hayo, tafrija iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Middle strip, mid strip, kuna mikanda ya ndani, inside strips. Yote hayo tumebuni kwa ajili ya wateja wetu. Kuna wateja wakubwa kama NBC, kuna wateja kama Tigo, kuna wateja kama CRDB, Boa Bank. Wote tuna contract kubwa sana na tunawashukuru sana kwa kutangaza na sisi, na wote tunaomba muendelee kutangaza na sisi.
With 30% market share with Guardian, Nipashe, and the IPP Group, I really enjoy working with them. They have excellent client service, and the discounts are pretty good. So my clients enjoy that as well. So that is why we're here, to support them. The night is good. We're having fun. We're mingling, we're connecting, we're networking. That is why we're here.
Gazeti letu limekuwa na ufanisi mkubwa hasa katika ubora wa uchapaji wa gazeti. Gazeti letu sasa hivi linachapishwa kwa kiwango kikubwa. Magazeti yetu mawili Nipashe na Guardian yote yanachapishwa kwa kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa watangazaji wetu kushirikiana na sisi kuenjoy viwango hivi vizuri kwa ajili ya manufaa ya wateja wetu.
I think it's fantastic. I mean, you get more value for your money. So not only do you move away from just placing a black and white advert, you place a color advert. And I mean, the difference is very little. So you get more value for your money. You get to advertise your product and it gets to be seen in all the colors. So, I mean, that's good.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mfumuko wa bei wa taifa kwa mwezi Januari 2014 umeongezeka hadi kufikia asilimia 6.0 kutoka asilimia 5.6 kwa kipindi cha mwezi Desemba mwaka jana, hali iliyosababishwa na kupanda kwa umeme, gesi na vifaa vya wanafunzi wa sekondari. Akitangaza takwimu hizo kupitia vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa takwimu za jamii kwenye ofisi ya taifa ya takwimu Bwana Ephraim Kwesigabo amesema ni vyema Watanzania wakazingatia takwimu hiyo ili kuepukana na usumbufu wa kibajeti na kuharibu hali ya uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Anza kupanda kwa mfumuko wa bei. Lakini tukumbuke kwamba kupanda kwa bidhaa hautegemei kitu kimoja tu. Inawezekana kitu kingine kikatokea ambacho kinaweza kikasababisha kupanda ama kushuka. Inategemea na serikali itakavyochukua hatua zake. Lakini kwa kawaida kama kitu kinapanda huwa ile tatizo nani yake madhara yake huwa inaanza polepole. Tunaweza tukasema hapa ni kama yameanza madhara. Sasa hatujui yatakuwa kiasi gani kwa kadri tunavyokwenda. Kwa sababu kwa sasa hivi mtu kama alikuwa na bidhaa zake hajaenda kununua bidhaa nyingine, hawezi kujua kama kinachotokea ni nini. Inawezekana mfumuko wa bei ukapanda zaidi ama Usipande inategemea na jinsi serikali ilivyojipanga kuweza kudhibiti mfumuko wa bei.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.